Jambo ambalo tumewaita tuzungumze nalo ni swala la mauaji ya raia kinyume na sheria yaliyofanywa na jeshi la polisi wilayani Serengeti mkoa wa Mara tarehe 22 ya mwezi huu wa 9 2022. Ndio jambo ambalo tumewaita, tunataka tuzungumze nanyi. Jambo hili limetokea na watu wengi wanaweza kuwa wamezungumza, lakini sisi kama chama tuliamua kufanya utafiti wa kuzungumza na wanavijiji kwenye maeneo husika pamoja na viongozi wa vijiji husika ili tuweze kujua ukweli kabla hatujasema chochote. Maana yake polisi wanachotuambia kwamba hawa ndugu watatu waliyeuawa pamoja na wengine ambao hawajulikani waliko, wanachotaka kutuaminisha ni kwamba hawa walikuwa majambazi. Kwa hiyo wameua majambazi na wanataka Watanzania wawapongeze kwamba polisi wameua majambazi, ndio wanachotaka. Na ukimsikiliza RPC wa Mara anachotaka kujenga ni hicho. Sasa ni nini kimetokea? Na hata kama akiwa majambazi, ni nini wajibu wa polisi? Ndio kitu ambacho tunataka tuwaeleze hapa. Hasa kwanza niseme sisi kama chama, kwanza tunatoa pole kwa familia za marehemu, ndugu wa marehemu na marafiki kwa vifo hivi ambavyo sio mpango wa Mungu, ambavyo vimetengenezwa na jeshi la polisi kama kawaida ambavyo polisi wetu wamekuwa na kawaida, na tutarejea taarifa nyingi tu, kwa sababu tunapozungumza hili lazima tujenge, tuwe na uwezo wa kujenga msingi. Tunaposema hili samani, tunaposema hili swala sio pekee, yako maswala mengi na nyie mnajua ambayo polisi wameyafanya. Sasa ndio maana tunatoka kuzungumza, tunataka tuelewane, tuzungumze, na tukizungumza tueleweke. Tunatoa pole kwa wafiwa, lakini cha pili tunataka kwa nguvu zetu zote kama chama kulani vitendo hivi ambavyo jeshi la polisi limevigeuza kuwa vya kawaida. Linaua watu, linatengeneza uongo ili liweze kuonekana kwamba linafanya kazi. Lakini kwa kweli mauaji mengi yanayotokea, na hata haya yalikuwa na motivu ya kutafuta fedha kwa hawa watu waliouawa, na nitawaeleza sasa. Mnajua, na mimi nitarejea tu. Kwa mujibu wa maelezo ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Mara, watu ambao walikamatwa siku hiyo anasema ni wanne, lakini wako zaidi ya wanne. Yeye anasema ni wanne. Anasema bwana Mailo nani Togoro, Mwise Simoni, Mgare Mkiri Mgare na James Mwita. Anasema walikamata watu wanne, lakini walikamata zaidi ya watu wanne. Anasema waliwaua watu watatu, wanne anasema alikimbia, lakini hajulikani aliko. Anavyosema kamanda wa polisi wa mkoa wa Mara, anasema waliyeuawa ni Mailo Togoro, Mwise Simoni na Mgare Mkiri Mgare. Anasema hao ndio waliuawa, lakini anasema James Mwita alikimbia, hajulikani aliko, na wako wengine ambao walikuwa wamewakamata pamoja. Huyu anasema hajulikani aliko. Sasa ni nini kilitokea ukiongea na viongozi wa vijiji wa kule, na nini kilitokea ukiongea na wanavijiji wa kule?
Tarehe 21 alfajiri polisi ilionekana wanafanya msako kwenye vijiji mbalimbali, wakawa wanapita wanakamata watu. Kwa mfano, nyumbani kwa Mwise Simon walifika saa 12 asubuhi wakamkamata Mwise akiwa nyumbani kwake. Kwa hiyo na hata wanaposema kwamba wameua majambazi, lazima tuangalie mtu ambaye wamemkuta nyumbani kwake wakamchukua wakaenda kumuua, hawawezi kutuaminisha kwamba walikuwa wanaua jambazi. Ingelikuwa kuna watu walikuwa wanajibizana kwa risasi, wako porini wakawaua, unaweza ukaelewa kwamba hawa ni majambazi walikuwa wanapambana na polisi. Huyu mtu wamemkuta nyumbani, hakuwa na silaha, wamemkamata. Halafu baadaye ndugu zake wanaambiwa kwamba yuko chumba cha maiti, kwamba kwa sababu ni jambazi kwa tumemuua, tumempeleka kule. Maana yake wanachotaka kutuambia polisi, wao wana mamlaka ya kuua watu kwa sababu wanawatuhumu kwamba ni majambazi. Kwa Mwise Simon walimkamata nyumbani kwake saa 12 asubuhi. Mgare Mkiri Mgare wamemkamata nyumbani kwake saa 1:30 asubuhi. Maana yake operesheni hiyo imefanyika alfajiri ya tarehe 21. Mambo mengine mengi tutaongea, lakini nataka nani kwa wakawakamata. Hasa angalia, wamewakamata muda huo na wanavijiji kule wanajua, na wengine walipiga mwano na watu wakaenda wakakuta wanawakamata, na wakawa wanashangaa kwa sababu wanawajua sio watu majambazi. Wakafuatilia kwenye vituo vya polisi, hawakuwakuta. Kuanzia saa 12 asubuhi, saa 1:30 asubuhi ya tarehe 21, kamanda wa polisi wa mkoa anasema waliuawa saa 8 usiku wa kuamkia tarehe 22. Manake ni zaidi ya masaa 20. Kwa maelezo ya OCD wa Serengeti, hakukuwa na kituo chochote cha polisi ambako hawa watu waliyekamatwa walikuwa wameandikishwa majina yao kwamba wamefikishwa pale. Kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 8 usiku, zaidi ya masaa 20, hakuna kituo cha polisi kwenye wilaya ya Serengeti kilichorekodi hawa watu kwamba wamekamatwa na wamefikishwa pale. Maana yake walikuwa nao mahali fulani ambako hatujui. Walikuwa nao mahali fulani ambako hatujui. Wapi huko? Je, polisi wakikamata mtu wanaruhusiwa kuwa naye mahali fulani bila kumpeleka kwenye kituo cha polisi? Hata kama ni mahojiano yakafanyike kwenye kituo cha polisi, awe ameandikishwa kwenye leja ya kuweka watu mahabusu? Hakuna mahali. Hayo ni maelezo ya OCD wa Serengeti kwamba hakuwa na taarifa mpaka ile jioni kama kuna watu wamekamatwa na wamesajiliwa kwenye leja ya kituo chochote cha polisi. Lakini wanachotaka Watanzania muamini ni kwamba wamekaa nao kusikojulikana masaa 20, saa 8 za usiku polisi waliyefundishwa ndo wakaamua kuwachukua hawa wanaowaita majambazi, kuwapeleka waende wakawaonyeshe wenzao walikojificha na walikoficha silaha. Ndo maelezo ya RPC wa mkoa wa Mara, anasema saa 8 za usiku waliwachukua kuwapeleka wakawaonyeshe, na kwa maelezo yake ni kinukuu, anasema waende wakaonyeshe walikowaficha wenzao na silaha zingine ambazo tulikuwa hatuzijui. Manake wenzao Walikuwa wamefichwa mahali, lakini muda mzuri ambao polisi waliona wawapeleke hawa watuhumiwa majambazi wakaonyeshe wenzao ni saa 8 za usiku. Kwa nini haikuwa mchana? Kama wamewakamata saa 12 asubuhi, kwa nini mchana wote hawakuona haja ya kupelekwa huko mpaka wakachagua saa 8 za usiku? Kwa nini? Lakini anasema walipofika huko porini, RPC anachosema ni tofauti na maelezo ya mwenyekiti wa kijiji kile ambacho kijiji cha Nyamihuru ambako wamewaulia. Mwenyekiti wa kijiji anasema tofauti, lakini RPC anachosema kwamba walipofika huko porini, ghafla polisi wakaanza kurushiwa risasi na hao majambazi wengi. RPC anasema walipofika huko porini wakaanza kurushiwa risasi na hao majambazi waliokuwa wanawafuata, wanaenda kuonyeshwa. Na baada ya kuanza kurushiwa risasi, polisi nao wakajibu kwa kurusha risasi. Anasema katika purukushani hiyo hawa waliokuwa wanao wanne ndo wakaamua kukimbia ili waweze kutoroka. Anataka Watanzania muamini hayo maneno. Sasa sisi tunauliza, na mimi nadhani hata nyinyi mtajiuliza, hivi inawezekanaje polisi waliyesomeshwa kwa kodi za Watanzania, waliyejifunza namna ya kukamata na kudhibiti wahalifu, wakaenda na majambazi wanne, na wao wanaamini kwamba ni majambazi wa kutumia silaha, wakaenda nao porini wakiwa hawajawafunga pingu? Ndio anataka muamini hivyo, kwamba walikwenda nao usiku saa 8 za usiku porini bila kuwa wamewafunga. Inawezekana? Na je, hao walikuwa marafiki? Yaani unaamini hawa ni majambazi, ni majambazi wa kutumia silaha, tunakwenda porini wakatuonyeshe majambazi wenzao na silaha zao, unakwenda nao hujawafunga pingu. Hata kama ungekuwa mgambo ungewafunga na kamba, kwa sababu pingu zisingewafunga mdomo wa kuwaonyesha kwamba ni wapi. Na walikokuwa wanaenda kuwaonyesha hawakuwa wanaenda kwa miguu, kwamba tungewafunga wasingetembea, walikuwa na magari. Ilikuwaje kama kweli hawa walikuwa majambazi na walikuwa wanaenda kuonyesha wenzao, kwa nini hawakuwafunga mpaka kiasi wakaanza kukimbia wanatoroka? Na walipokuwa wanakimbia wanatoroka, kwa maelezo ya RPC ni kwamba wakawapiga risasi, wakawajeruhi watatu, wote watatu waliwajeruhi, halafu wote watatu wakafia njiani kabla ya kufika hospitali. Hayo majeraha yanayofanana, majeraha pacha hayo. Wamewapiga risasi, hawakuwaua, waliwajeruhi. Wakati wanakwenda nao hospitali wote wakafia njiani, wakafika hospitali wamekufa. Ndo RPC anataka muamini hivyo. Sasa hayo ni maelezo ya RPC. Kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni nini? Haya ambayo mimi nasema sio maelezo yangu wala sio maelezo ya Chadema. Haya ndiyo ambayo wana vijiji na viongozi wa vijiji kule waliko waulia hawa watu wanachosema ndicho kilichotokea. Mwenyekiti wa kijiji cha Nyamihuru ambako alikokamatwa Mwise Simon ambaye anaitwa David Mgendi anasema hivi, na yeye yuko tayari kushirikiana na nyie. Anasema hivi, mimi nimeongea naye, tumeongea naye, tumeongea na wananchi. Anasema ilikuwa ni asubuhi ya saa 12 ya tarehe 21 Kulipigwa mwano, watu wakasogea wakaenda nyumbani kwa mzee Mwise Simon, wakawa wanadhani kuna jambo, labda kuna uvamizi umetokea. Walipokwenda wakakuta kuna polisi, yako magari matatu ya polisi, wanamkamata Mwise Simoni, wanampiga, wamemtoa nje, wamemvua nguo, wamemtoa binti yake nje, wanamwambia avue nguo atembee na baba yake. Yeye mwenyekiti wa kijiji hakuwa amefika wakati huo. Watu wakamwambia kuna shida huku. Alipokwenda akawauliza kuna nini, wakasema wana msako, na wakasema akina Mwise wanapelekwa kituo cha polisi Mgumu. Yeye mwenyekiti wa kijiji akawapigia simu ndugu zake na Mwise kwamba wamfuatilie Mgumu. Wakaenda Mgumu, wakakuta kuna magari ya polisi, lakini hawakuweza kuongea na ndugu yao kwa sababu walikataliwa na polisi walikuwa wengi. Wakarudi. Anasema mwenyekiti wa kijiji kile, usiku wa saa 9 kuamkia tarehe 22 wakasikia milio ya bunduki katikati ya kijiji, eneo karibu na daraja, kwenye lambo la kijiji, lambo la kunyweshea ng'ombe, lambo la maji, sio polini kama anavyosema RPC, ni kijijini kwenye lambo la kunyweshea mifugo karibu na daraja. Wakasikia risasi. Walishindwa kutoka kwa sababu waliogopa kwamba inaweza kuwa labda ni majambazi. Wakakaa ndani. Asubuhi saa 11 walitoka kwenda kwenye eneo ambako risasi zilikuwa zinalia. Walipofika kwenye eneo la lambo, wamekuta damu imerundikana, damu nyingi imerundikana mahali pamoja. Hawawezi kuwa ni watu waliokuwa wanakimbia kila mtu kwa njia yake, wakapigwa, damu zikaja kurundikana mahali pamoja. Na mwenyekiti wa kijiji anasema akampigia simu OCS kumuuliza kwamba usiku tumesikia milio ya bunduki hapa, lakini tumekuta kuna damu nyingi. OCS akamwambia kulikuwa na operation. Kulikuwa na operation. Kwa hiyo mwenyekiti yule hakujua ni nini sasa. Kulikuwa na operation, hakujua ni nini. Ndugu walivyokuwa wanazidi kufuatilia hawa watu waliyekamatwa, hiyo tarehe 22 ndo wakaambiwa kwamba wako mochwari, maana yake wameuawa. Ndo baadaye RPC anatoa tamko la polisi kwamba hawa ni majambazi, walikuwa wanarushiana risasi na polisi, na hawa walikamatwa, walikuwa wanaenda kuonyesha wenzao, wenzao wakawa wanarushiana risasi polisi, na hawa wakataka kukimbia, polisi ndio wakawaua. Sasa ndio kitu ambacho nataka tujiulize, tunataka tujiulize na tuelewane, na polisi watueleze iliwezekanaje polisi wanayetaka kwenda kupata ushahidi wa ujambazi wa hawa watu waamue kwenda nao saa 8 za usiku, kwa maelezo yao wakijua kwamba wanakoenda ni polini, wakaenda saa 8 za usiku. Lakini je, kwa nini hawa watu ambao wanajulikana na polisi kwa maelezo yao kwamba ni majambazi wa kutumia silaha, Kwa nini walikwenda nao usiku porini bila kufungwa pingu? Inawezekanaje? Haya ndo mambo akina Kingai walikuwa wanatuambia kwenye kesi ya mwenyekiti pale kwamba Adamo walikwenda naye wakitafuta majamba nani wenzake, wakijua huyu ni komando, wakaenda naye wakala naye nyama za kuchoma na ndizi, wakampa na more energy, akaa anashushia, hawajamfunga. Na huyu wanaamini kwamba ni komando. Lakini hawa wamekwenda na hawa watu wanayeamini wao kwamba hawa ni majambazi wa kutumia silaha, wamekwenda nao usiku kwenye pori lao, maana walikuwa wanaenda kwenye pori lao saa 8 za usiku, halafu bila kuwafunga. Hawa ni polisi, ni walugaluga? Ni polisi kiwango gani wanayeweza kwenda na watu majambazi wa kutumia silaha usiku porini bila kuwafunga? Ni polisi kiwango gani hao? Ukiona hivyo unajua wanachosema ni uongo. Kwa nini hawakuwafunga? Lakini tangu saa 12 asubuhi nimeshasema mpaka saa 8 usiku siku ya pili, zaidi ya masaa 20 walikuwa nao wapi? Hasa ukweli huko hivi, walikamata watu wengi sana, lakini hao watu wengi waliowakamata, wengi waliwaachia kwa kuwadai fedha, na walioachiwa wako tayari kutoa ushahidi. Walitoa fedha kuanzia milioni 1 mpaka milioni 2,500,000, na waliokuwa wanatoa hizo fedha walikuwa wanaachiwa. Hawa wanne ndo ambao hawakutoa hiyo hela. Kwa waliwakamata wakawa wanawadai hela. Waliyetoa hela na miamala, kwa sababu hela zenyewe walikuwa wanatuma kwenye simu. Walikuwa wanaambiwa mwambie ndugu yako yoyote atafute hela atutumie. Wakitumiwa wanawaachia. Wametoa kuanzia, walikuwa wengi, wametoa kuanzia milioni 1 mpaka milioni 2,500,000. Aliyetoa nyingi zaidi, aliyetoa kidogo zaidi ni milioni 1. Walikuwa muda wote huu wa masaa 20 walikuwa wanadai fedha. Na ndio maana hayo masaa 20 hawakuwasajili mahali popote kwenye kituo cha polisi, walikuwa wako nao wanadai fedha. Hawa ndio polisi wetu. Na iko mifano mingi nitawaeleza, kwa sababu lazima tuwaeleze, tuelewane. Kwa sababu saa nyingine sisi Chadema hatuangalii hao watu kama walikuwa majambazi au la. Kama walikuwa majambazi, kazi ya polisi ni mbili tu, ni kuchunguza na kukamata, kuwafikisha mahakamani. Anayeweza kujua kwamba hao watu ni majambazi sio Chadema wala sio polisi. Wanaweza kujua kwamba hao watu ni majambazi ni mahakama, na ndio sheria zetu zilivyo. Kwa sisi hapa watu tusianze kuangaliana kwamba labda hawa wanatetea majambazi au huyu atetee majambazi. Sisi hatujali hao watu walikuwa majambazi wala la, wala sisi hatusemi kama hawakuwa majambazi. Lakini je, jeshi la polisi kazi yake ndio hiyo ya kukamata watu wanaotumiwa na ujambazi na kuwaua? Ya kukamata mtu anayetumiwa ujambazi kusema alale na mtoto wake? Ni kazi ya jeshi la polisi? Lakini la nne, nimeshasema kwa nini hakukuwa na kumbukumbu yoyote kituo cha polisi cha kuhusu hawa watu waliowakamata saa 12 asubuhi mpaka saa 8 usiku wanawapeleka polini. Walikuwa wanawatoa nyumbani kwao, walikuwa wanatoa wapi wanapowapeleka polini? Si walitakiwa watoe kituo cha polisi? Kwa nini hawakuwaingiza kwenye kumbukumbu za kituo cha polisi chochote kile? Lakini wanasema sasa yule RPC anaonyesha kwamba kuna G3 Kwamba kuna gobore, kwamba hizi bunduki zimekamatwa anasema eneo la tukio. Anataka muamini kwamba kwenye hilo eneo la tukio polisi baada ya kurushiana risasi na hao watu ambao hawakuwaona, na hasemi kama walimpiga yoyote kati yao walikuwa wanarushiana nao risasi wala walimjeruhi, wakaishia kuwapiga risasi waliyekwenda nao ambao tayari walishawakamata. RPC anawaambia hapo kwenye eneo la tukio walipata hizo bunduki. Sasa tunajiuliza walizipata zikiwa na nani? Zilikuwa zimetupwa chini? Zilikuwa wapi? Kwa sababu kama walikuwa nazo majambazi wale ambao walikuwa hawajakamatwa, hawakupigwa, hawakukamatwa, ilikuwaje waache nani bunduki zao pale G3 waziache pale? Ilikuwaje waziache? Yaani jambazi mnarushiana risasi, hujampiga, ataacha bunduki yake hapo? Halafu hatuelezi vizuri wakati wa kurushiana risasi ni wakati gani waliacha wakapiga hawa wakao waliokuwa nao na wakawakusanya wakawarudisha kwenye gari wakaondoka, na hizo bunduki wakazipataje sasa? Yaani zilikuwa na nani? Anataka kuaminisha kwamba zile bunduki anazowaonyesha pale walizipata pale walipowaulia. Walipowaulia ni kijijini Nyamihuru kwenye lambo la maji ndiko walikowaulia. Anataka kusema hizo bunduki zilikuwa ziko pale na hao watu majambazi walikuwa wako pale, ndio anachotaka kuaminisha. Halafu hawa watu walikuwa wanakimbia, lakini baada ya kupigwa damu zao zikakusanyika zikawa ziko mahali pamoja. Damu zao zikakusanyika zikawa ziko mahali pamoja, ndio anachotaka muamini. Lakini katika utaratibu wa jeshi la polisi kwenda kupekua mahali popote, wanafika kwenye kijiji wanataka kupekua, lazima mtu wa kwanza wangempata mwenyekiti wa kijiji. Kwa nini hawakuwa na mwenyekiti wa kijiji au kiongozi yote wa kijiji walipokuwa wanakwenda kuwakamata hawa watu? Kwa nini? Sheria zikoje? Polisi wanaposachi wanasachi chini ya utaratibu gani? Search warrant yao iliandikwaje? Kutoka wanatoka walikokuwa wametoka. Kama walitoka Mwanza, walitoka Musoma, maana alisema walikuwa na operation ilikuwa inaonyesha wenzao wa Mwanza, wa Rorya, wa wapi, okay. Kokote walikotoka wanaenda kusachi, utaratibu wa kisheria wa search warrant ukoje? Kwa nini hawakuwa na mwenyekiti? Kwa nini wanaenda kukamata watu bila kuwa na uongozi wa vijiji husika? Kwa nini? Halafu wanataka tuamini kwamba polisi wanafanya kazi ya kulinda watu.